Hello, I'm Siti Amina all the way from Zanzibar, and you're watching DW 77%, and this is my city, StoneTown.
Hello, mimi ni Siti Amina nikiwa Zanzibar na unatizama Vijana Mubashara, na huu ni mji wangu, Mji Mkongwe.
Mji Mkongwe ni kitovu cha mji mkubwa wa Zanzibar. Takriban wakazi milioni 2 wanaishi visiwani humo. Wazanzibari wanasifika kwa ukarimu na waliojaliwa vipaji vya uimbaji. Mfano Siti Amina, mwanamuziki anayetambulika kimataifa, aliyewahi kuvishwa taji la ubalozi wa utalii na utamaduni nchini mwake, na leo anatuonyesha mji wake aupendao.
The history of Zanzibar is a mixture of millions of culture inside.
Historia ya Zanzibar imejaa mchanganyiko wa tamaduni.
Everywhere you go, you will welcoming with warm welcoming faces, warm welcoming words.
Kila uendako Zanzibar utapokelewa na nyuso zilizojaa tabasamu na furaha pamoja na maneno matamu ya kukukaribisha.
This is called Ngome Kongwe, or you can call it Old Fort.
Hii huitwa Ngome Kongwe au ukipenda Old Fort.
Lakini Mji Mkongwe ni zaidi ya majengo yake ya kihistoria na njia zake zilizopindapinda. Amina na wenzake kwenye bendi yao wanafanya juu chini kufufua fahari ya muziki wa asili kwa kizazi kipya cha Wazanzibari.
Check it out, guys. This is our space where we do our practice every single day.
Tizama, hii ni bendi yetu tunakofanyia mazoezi kila siku kama Siti na bendi yake.
And today, you're going to enjoy our practice.
Leo mtafurahia kutuona tukifanya mazoezi.
Mwanae aujua Fatuma mzazi, uchungue wa mwanae aujua kapata tabu mashaka.
Kundi hili lilijipa jina kutokana na Siti Binti Saad, mwanamuziki mahiri aliyeupa umaarufu muziki wa taarabu ya Zanzibar tangu mwaka 1928. Kutumia mtindo wa zamani na kujumuisha miondoko ya karne ya 21 ndicho wanachokifanya. Hivyo kuondoa vizuizi kuhusu nani anaruhusiwa au anaweza kucheza.
I grew up, I didn't see the any women playing the There must be someone to break this taboo.
Utotoni mwangu sikuona wanawake wakicheza oud, lazima kuwe na mtu wa kuondoa miko hii, na ndiyo sababu niliamua kuicheza ala hii ya muziki.
And that's why I decided to take the oud as an instrument.
Bendi ya Amina inaweza kutoa heshima kwa malkia wa taarabu Siti Binti Saad, lakini umewakuza magwiji mbalimbali wa muziki. Mji huu ndiko alikozaliwa gwiji wa muziki wa rock Freddie Mercury.
And this is his house.
Na hii ni nyumba yake, kazaliwa hapa na kukulia hapa Zanzibar, baadaye akapeleka muziki kote ulimwenguni.
Born here and raised here in Zanzibar. And after that, he took music to all over the world.
Ikiwa hisia ya wapenzi wa muziki mitaani ni cha kuzingatiwa, basi Freddie Mercury siye sogora pekee wa muziki hapa.
Yeah, she's like famous. Please, let's take a picture together.
Biashara imo kwenye damu ya Wazanzibari, unaweza kujionea mwenyewe katika soko la kihistoria.
This is called Marikiti. You can
Hii huitwa marikiti. Unaweza kupata samaki kwa wingi kwa sababu ni karibu na bahari. Kwa mfano tuna
Here we have the crab. Yeah. Kashinga. This one we call it pweza.
hii tunaita pweza, hii ni dania, ninaipenda, tunaitumia sana kama kiungo kwenye vyakula hapa Zanzibar.
It's octopus. This is called dhania. I love it. We use it a lot in our food here in Zanzibar.
Jioni inapoingia huwa ndio mwanzo wa pirikapirika katika Mji Mkongwe. Wakazi hufurika kwenye eneo maarufu la mapumziko la Forodhani. Familia hujivinjari huku vijana wakionyesha vipaji vyao vya kuruka baharini na wengine wakibugia vyakula ngoni.
Food places. Here the smell is so nice, different flavors, the spices, and one of my favorite food the traditionally in Zanzibar is called urojo.
Forodhani ni mahali pa vyakula, vyakula na viungo vya kila sampuli hunukia hapa. Miongoni mwa vyakula ni vipendavyo vya asili ya Zanzibar ni urojo, mchanganyiko wa viazi, mayai na muhogo.
It's a mix of potatoes, eggs, and cassava.
Ni tamu na ina ladha ya kipekee.
It has a delicious and a unique taste.
Hakika ni mseto wa vyakula, manukato na nyuso za bashasha. Na kwa waimbaji kama Amina, mustakabali wa mji huu unang'aa kama tu ilivyo historia yake.
At the end of the day, I'm so proud of my city, but also so proud of my Zanzibar.
Mwisho wa siku nina fahari kubwa ya kisiwa changu. Ninajivunia mji wangu na kwa ujumla ninajivunia Zanzibar yangu.